Asante mpenzi msikilizaji wa AWR Tanzania kutoka hapa Mikocheni. Karibu tena katika neno la leo ambalo limezaminiwa na wanachama, wanataaluma na wajasiriamali wa kanisa la Waadventista wa Sabato Manzese jijini Dar es Salaam. Leo tutakuwa tuna somo jingine zuri ambalo tutaangalia mchana na alasiri katika Biblia. Mchana na alasiri katika Biblia. Unajua dada Lea, katika Biblia kuna mambo ambayo Mungu mengi ameyaongea. Yaani Biblia ina kila kitu. Biblia ina kila kitu. Sasa Biblia inaongea nini kuhusiana na wakati wa mchana? Wakati wa mchana, mchana katika Biblia. Tunakumbuka kuna somo ambalo tumewahi kujifunza linasema asubuhi katika Biblia. Na leo tutaangalia somo jingine linalosema mchana katika Biblia. Kwanza kabla ya hapo, katika kitabu cha Zakaria 10 mstari wa kwanza, hapo utagundua kwamba wakati unapaswa kufahamika. Wakati unapaswa kufahamika. Zakaria 10 fungu la kwanza. Biblia inasemaje?
Zakaria 10 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, Mwombeni Bwana mvua wakati wa masika, naam Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni.
Hapo Bwana anasema tumuombe yeye wakati wa masika. Sasa anasema tuombe mvua wakati wa masika. Wakati wa masika utagundua ndio wakati ambao mvua zinanyesha. Lakini Mungu anasema tumuombe Mungu huo wakati. Ina maana kuna mahusiano makubwa kati ya maombi na wakati. Mbona hakusema muombeni mvua wakati wa kiangazi, lakini anasema muombeni mvua wakati wa masika. Ina maana moja ya kitu ambacho kinaweza kikasababisha majibu ya maombi ni kuomba maombi sahihi kwa wakati sahihi. Sasa Waefeso 5, ukisoma Waefeso 5 mstari wa 15 mpaka wa 17. Waefeso 5 mstari wa 15 mpaka wa 17. Dada Lea anaweza akatusemea mpenzi msikilizaji.
Sawa. Neno la Bwana linasema Waefeso 5 mstari wa 15.
Ndio.
Oho. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Sema mkiujua na kuukomboa wakati.
Wakati.
Mkiujua na kuukomboa wakati. Sasa kuna uhusiano kama nilivyosema kati ya wakati na maombi au wakati na mambo ya kiroho. Ukiangalia pia katika kitabu cha Yohana 2 fungu la 4, Yesu aliwahi kuombwa ombi na mama yake. Yaani mama yake Yesu Mariamu aliwahi kumuomba Yesu afanye kitu, lakini Yesu akatoa jibu moja. Yohana 2 fungu la 4.
Yohana 2 fungu la 4, neno la Bwana linasema, Yesu akawaambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia.
Unaona kizuizi cha Yesu kutojibu lile ombi. Tunafahamu Yesu anajibu maombi, anafanya miujiza, lakini kizuizi cha yeye kutojibu lile ombi sio kwa sababu wale ni wadhambi, sio kwa sababu wale hawajaomba vizuri, lakini anasema mama, saa yangu bado. Ina maana majibu ya maombi yanaambatana na kitu kinaitwa wakati. Sasa kuna wakati katika Biblia, kuna wakati ambao unaitwa Kairos. Kairos ni wakati ambao ni sahihi, tunasema wakati sahihi, appointed time. Lakini kuna wakati ambao unaitwa Chronos. Chronos ni nyakati. Kwa mfano asubuhi, mchana, usiku, au tuseme saa 1, saa 2, saa 3. Hiyo ndio Chronos. Sasa hiyo ndio natamani tu uiongelee, mbali na ile wakati ambao labda tunasema kipindi chetu ni saa 5. Huo ndio wakati sahihi wa kipindi. Kwa hiyo ukija saa 7 utakutana na kipindi kingine, haujaja wakati sahihi. Lakini kuna ule wakati ambao sasa saa 7, saa 8, Saa 9, saa 10 zina nini katika Biblia? Sasa saa za mchana na alasiri katika Biblia zimeweza kuandikwa mara kadhaa na mara kadhaa, lakini zina matukio ambayo yanaweza yakatusaidia kujua kwamba mchana katika Biblia umebeba nini. Mchana katika Biblia, somo letu la asubuhi, mpenzi msikilizaji, ambao tulijifunza somo la asubuhi, tuliangalia alfajiri inaanza saa 9 na asubuhi inaisha saa 5. Kwa hiyo mchana katika Biblia ni kuanzia saa 6 mpaka saa 12 ndio inakuwa alasiri. Kwa Biblia, kwa mujibu wa Biblia, alasiri na mchana vinabebwa ndani ya saa 6 mpaka saa 12. Sasa katika Biblia kuna matukio kadha ambayo yanarekodiwa katika hizo nyakati ambayo yatatusaidia kujua katika Biblia kuna nini saa za mchana. Yohana 4 fungu la 46. Kabla ya Yohana 4 fungu la 46 tunaweza tukasoma Yohana 4 fungu la 6.
Yohana 4 fungu la 6 nasema, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6.
Biblia huwa haiandiki mambo kwa bahati mbaya. Neno la Bwana linasema kila neno linafaa kwa mafundisho. Hapo anasema Yesu alikuwa amechoka, lakini akaenda akakaa kisimani. Mwandishi anasema ilikuwa yapata saa 6. Ina maana kuna uhusiano wa tukio linalofanyika na muda, kwamba saa 6 hiyo Yesu aliweza kuketi pale kisimani. Kuna kisa kizuri cha mwanamke Msamaria ambacho kilitendeka masaa hayo, nayo ilikuwa saa 6. Hiyo ni saa ya mchana. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo tunaona inarekodiwa wakati wa mchana. Lakini pia katika kitabu cha Yohana 4 hiyo hiyo sura hiyo hiyo kuanzia fungu la 46, Biblia inasema jambo jingine.
Inasema, basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaum. Mstari wa 47. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. 48 nasema, basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asija kufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo, nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha.
Hapo tumeona, mpenzi msikilizaji pamoja na dada Lea, tumeona ya kwamba yule diwani wa Kapernaum alikuwa anauguliwa na mtoto wake, na Yesu akamwambia apone, akakubali, akaenda kwa imani akiamini kwamba mtoto wake amepona. Na alipofika, Biblia inasema aliuliza habari ya saa, kwamba mwanangu alipona saa ngapi? Akasema alipona saa 7. Kwa hiyo hiyo ni mara ya pili mchana inarekodiwa katika Biblia ikionyesha wakati wa saa 7. Kwa hiyo tumepata saa 6 na tumepata saa 7 tena kwenye sura moja ya Yohana 4. Lakini katika Matendo 3 kuanzia fungu la kwanza, Matendo ya Roho Mtakatifu kwa Mitume sura ya 3 na ule mstari wa kwanza.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na au naendelea? Nitarudia. Basi Petro na Yohana Walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu aliwaona Petro na Yohana wakaingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, "Tutazame sisi." Akamwangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, "Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende."
Asante. Tumeona hapo kuna tukio ambalo linatokea tena. Linatokea Biblia ina rekodi ilikuwa saa 9. Kwa hiyo tumepata saa 6, tumepata saa 7, tumepata na saa 9. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Matendo 10, kabla ya Matendo 10 tutasoma kitabu cha Yohana 1 fungu la 38 mpaka 39.
Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, "Mnatafuta nini?" Wakamwambia, "Rabi," maana yake mwalimu, "unakaa wapi?" Akawaambia, "Njoni nanyi mtaona." Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10.
Tumeona kuna saa 10 tena kwenye Biblia. Alafu katika kitabu cha Mathayo 20 fungu la 6.
Neno la Bwana linasema, hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, "Mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi?" Mstari wa 7, wakamwambia, "Kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri." Akawaambia, "Enendeni nanyi katika shamba la mizabibu."
Tumepata saa 9, tumepata saa 11, tumepata saa 7, tumepata na saa 6. Hayo ndiyo masaa ya mchana na alasiri. Sasa katika visa hivyo ambavyo huo wakati umerekodiwa, kuna matukio ambayo yalikuwa yamefanyika. Wakati wa mchana huo, wakati huo wa mchana, matukio ambayo yamerekodiwa, tukio la kwanza ambalo tumelipata saa 6 ni ule muda ambao yule Mariamu, yule mwanamke ambaye Biblia haikumsema jina lake, ambaye alikuwa pale kisimani, mwanamke Msamaria ambaye alikuwa na shida ya muda mrefu, alikuwa na tatizo la muda mrefu, alikuwa na tatizo sugu la muda mrefu. Akakutana na Yesu wakati wa mchana kisimani, Yesu akatatua tatizo lake. Lakini Yohana hiyo hiyo 4 fungu kuanzia la 46 tunagundua kuna kisa tena kingine cha diwani ambaye mtoto wake aliugua tatizo ambalo ni la kwenda kufa. Yesu akamponya ugonjwa. Biblia inasema ilikuwa yapata saa 7. Kwa hiyo kuna tukio la kuponywa saa 7, mtu ambaye anaenda kufa. Ina maana ni ugonjwa sio wa kawaida, ni ugonjwa sugu. Unajua mtu akiwa anaumwa ugonjwa mpaka wa kwenda kufa ni ugonjwa ambao sio wa kawaida. Halafu kuna yule mwanamke ambaye alikuwa anasumbuka, alikuwa ni mzinzi, alikuwa na tatizo la uzinzi la muda mrefu, anabadilisha wanaume kila siku, hakai kwenye ndoa. Yaani yeye na ndoa walishagombana yani. Ana tatizo ambalo lilishughulikiwa masaa ya saa 6 mchana. Na hapo hapo saa 7 mtu mwingine akashughulikiwa tatizo la mwanae. Lakini pia saa 9 ambapo tumesoma Petro na Yohana walienda hekaluni kuomba, walikutana na mtu ambaye Biblia inasema alikuwa ni kiwete, ni kiwete kabisa kuanzia kuzaliwa kwake.
Na kuna mwanazuoni mwingine anasema yule jamaa alikuwa anamzidi Yesu umri. Ina maana huyu mwandishi anasema kwamba kama alikuwa anamzidi Yesu umri, ina maana yeye alizaliwa akiwa ni kiwete na mpaka Yesu akazaliwa bado yeye ni kiwete, mpaka Yesu akaenda mbinguni akamwacha yeye ni kiwete. Yaani Yesu ametenda miujiza yote, lakini yeye bado amesalia vile vile alivyo. Lakini kwa neema ya Mungu sasa hivi anakutana na mitume Yohana na Petro. Petro wanapoenda saa 9 wanakuta huyu ana ugonjwa ambao ni ugonjwa usio na tiba. Mtu kama amezaliwa kiwete, tunafahamu hakuna tiba. Tunakubali kwamba ndio yuko hivyo, kwamba hilo ni tatizo la muda mrefu, au ni tatizo sugu, au ni tatizo ambalo tunaweza tukasema hata ni mapenzi ya Mungu. Tunaweza tukasema ni Mungu ndo ameamua tu, maana Mungu ndo ameruhusu azaliwe hivyo. Lakini kumbe kuna uponyaji wake. Sasa huyu mtu akapata uponyaji wakati wa saa 9 mchana. Wa saa 9 mchana. Alafu kwenye kisa kingine ambacho tumeona tena, Yesu, wanafunzi wa Yesu kabla hawajawa wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafunzi wa Yohana. Walikuwa nia yao kubwa, shauku yao kubwa ilikuwa ni kujifunza kumjua Masihi anayekuja. Kwa hiyo hasa walipokuwa wamekaa kwa Yohana, walikuwa mawazo yao ni kuangalia na Masihi anayekuja. Yaani ni kama dada Lea au mpenzi msikilizaji, una ile hali ya kutamani kujua kitu fulani kwenye maisha. Kwa hiyo una shauku yako, yani kila siku unawaza hivi nini, hivi hili jambo linakuwaje, kama ni biashara au ni jambo la kiroho, au wengine hata wanapambana na mambo ya kiroho, anakuwa anawaza kila siku hivi ninatokaje. Sasa ndio hivyo hivyo pia wanafunzi wa Yesu, kabla hawajawa wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafunzi wa Yohana, na wao lengo lao kubwa lilikuwa ni kutaka kujua Masihi anakuja lini, Masihi ni yupi? Na ndio maana hata Yohana baadaye alisema hivi, ndio wewe au tungoje mwingine? Sasa hao wanafunzi wa Yesu wana tatizo, wana nia ya kujua kitu kwa muda mrefu. Majibu yake ikapata, Biblia inasema ilikuwa yapata saa 10 alasiri. Kwa hiyo Biblia ilikodi tu kutuandikia masaa au muda kutujazia Bible, lakini inalikodi kwa maana ifuatayo. Lakini pia tukaona saa 11 Yesu anatoa mfano kwenye Mathayo 20 fungu la 6 ambayo dada Lea ametusomea. Yesu anatoa mfano wa watu ambao walikuwa wamekaa hawana kazi, wakaajiriwa jioni. Kawaida tumezoea watu wanaweza wakapata kazi au ajira asubuhi, ila Yesu anatoa mfano kwamba walipokutwa na yule mtu anauliza, mbona nyie mmekaa hapa mpaka sasa hivi? Wanasema Yesu wanamwambia yule bwana kwamba hatujapata kazi, hatujapata kazi. Biblia inasema akawaajiri. Saa ngapi? Saa 11. Aha. Sasa hayo matukio yote unaona yamekuwa yanaonyesha wakati, lakini hayo matukio yote yana baraka zake. Na sio tu hivyo hivyo, utagundua pia katika kitabu cha Mwanzo 18 fungu la kwanza.
Neno la Bwana linasema, Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari.
Bwana hapo anamtokea Ibrahim, Biblia inasema wakati wa mchana. Ukiendelea kusoma mpenzi msikilizaji, hicho kisa ni kizuri sana, kinapendeza. Katika Mathayo 18 utagundua ya kwamba ndio siku ambayo Ibrahimu aliambiwa mke wake atashika mimba, mwakani majira kama hayo atakuwa ana mtoto. Lakini alitokewa saa ngapi? Mchana. Mchana. Sasa hata ukisoma Waamuzi pia kwa muda wako utaenda kusoma Waamuzi 13, mpenzi msikilizaji, Waamuzi 13 kuna kisa cha mtu ambaye tunafahamu au ambao hatufahamu. Kuna mtu mmoja anaitwa Samson, alikuwa na nguvu nyingi. Pia wazazi wake walitokewa na malaika wakati wa mchana. Malaika akawatokea wakati wa mchana na akawaambia watapata watoto. Watapata mtoto ambaye ni Samson. Kumbuka pia wazazi wa Samson hawakuwa na mtoto hapo awali, walikuwa ni kama Abraham ambavyo alikuwa hana mtoto. Sasa kwa mafungu tu mpaka hayo Yametuonyesha mchana ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa ufalme wa Mungu unafanya kazi wakati wa mchana pia. Yaani Mungu anafanya kazi wakati wa mchana pia. Unajua watu wengi wanadhani Mungu anafanya labda kazi siku moja tu, au Mungu anafanya kazi wakati fulani tu, wakati mwingine hafanyi kazi. Tuliangalia namna ambavyo Mungu anafanya kazi asubuhi, na leo tumeangalia tena sasa Mungu ambavyo anafanya kazi mchana. Na tena katika mafungu haya inaonyesha upekee wa kazi ambazo anafanya, kwa sababu anafanya kazi zisizo za kawaida. Anashughulika na vitu sugu wakati wa mchana. Anashughulika na wenye matatizo sugu wakati wa mchana. Katika mafungu hayo tuliyoyasoma yamekuwa ni kielelezo tosha kwamba Mungu anashughulika na dhambi sugu wakati wa mchana. Mungu anashughulika na hali ngumu sugu wakati wa mchana. Mungu anashughulika na mambo magumu wakati wa mchana. Sasa Mungu yuko tayari kushughulika na sisi wakati wa mchana, lakini sisi tunakuta tuko busy, hatuko tayari kupokea mambo ambayo Mungu ametuandalia. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji wa kipindi cha Neno la Leo, nikutie moyo. Wakati wa mchana pia ni wakati mzuri wa kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu bado Mungu anafanya kazi wakati wa mchana. Sio tu wakati wa asubuhi tunapotoka nyumbani kuelekea makazini, lakini pia sio tu wakati wa usiku ambapo tumetoka kazini kurudi nyumbani, tunapofika nyumbani. Watu wengi wanafanya ibada wakati wa asubuhi na watu wengi wanafanya ibada wakati wa usiku tu. Lakini katika hayo mafungu Mungu yuko tayari kushughulika na mambo yetu hata wakati wa mchana. Unapokuwa kazini, kama ambavyo inawezekana unasikia ujumbe huu, ni wakati pia wa kuutafuta uso wa Mungu, hasa wakati wa mchana. Maana wakati wa mchana ndio shetani ametufanya kuwa busy kiasi kwamba tunakuwa tunashughulika na mambo yetu, na pale ambapo malaika wa Bwana wako tayari kushughulika na mambo yetu, sisi hatuko tayari kupokea miujiza ya Bwana. Lakini inawatia moyo wapenzi wasikilizaji, na mimi mwenyewe najitia moyo pamoja na Dada Lea kuendelea kutafuta uso wa Mungu wakati wa mchana. Wakati wa mchana tumia kuomba mambo sugu, hata kwa dakika 5. Tumia kuomba mambo sugu ambayo unaona ni sugu, mambo sugu ya kisaikolojia yako, ya mwili wako, mambo yako ya kiroho, mambo yako ya kijamii, mambo yako ya kiuchumi, mambo sugu kwa muda mrefu. Omba, Mungu yuko tayari kufanya kazi na wewe hata wakati wa mchana. Lakini pia wakati wa mchana, Dada Lea pamoja na mpenzi msikilizaji, ninakupa ka surprise. Wakati wa mchana ndio Mungu huwa anautumia mchana kupambana na nguvu za giza. Yaani watu wengi ikifika usiku, kuna watu wengi wana phobia, wana hofu ya usiku. Lakini unautengenezaje usiku wako kuwa mzuri? Kwa kuitengeneza mchana yako kuwa njema. Narudia tena. Unautengenezaje usiku wako kuwa na ulinzi? Kwa kutengeneza mchana wako kuwa vyema. Mungu anafanya kazi ya kutengeneza ulinzi wa usiku wakati wa mchana. Zaburi 37, Zaburi 37 mstari wa 5 na ule mstari wa 6.
Nitasoma. Umemkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila.
Hapa tumeona Mungu anakupa haki. Anasema anakupa haki yako kama afanyavyo wakati wa mchana. Na umgoje tu. Kwa hiyo badala wa kusubiri hofu wakati wa usiku, kupata hofu, utengeneze usiku wako wakati wa mchana, kuamini kwamba Mungu atakupa ulinzi hata usiku wako utalala. Kuna watu hawalali, yani kuna watu hawalali, kuna watu wanaogopa giza. Wanaogopa giza. Lakini pia Ayubu 5 fungu la 12 mpaka la 14. Biblia inasema
Yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Yeye huwanasa wenye hekima katika hila yao wenyewe, na mashauri ya washupavu yaharibika kwa haraka. Wao hupatwa na giza wakati wa mchana, hupapasa mchana vile vile kama usiku.
Sawa sawa. Hapo anasema yeye hutengua mashauri ya wenye hekima. Ukisoma nyingine ya Biblia inasema yeye hutangua mashauri ya wachawi. Ndio wanaitwa wenye hekima wakati wa mchana. Kwa hiyo kabla ya kuanza kukemea mchawi wakati wa usiku, wakati wako wa mchana ndio wakati mzuri wa kukemea nguvu za giza zisipate nafasi. Yaani ulinzi huwa tunaweka wakati wa mchana. Msingi unakuwa imara, nyumba inakuwa imara. Msingi ukibomoka, nyumba inabomoka. Kwa hiyo kama mchana umeshinda ukifanya mambo yasiyo mcha Mungu, yasiyompendeza Mungu, Mungu anakuondolea ulinzi. Lakini kama mchana wako ukikaa pamoja na Mungu, kama kwenye vile visa ambavyo tumevisoma vimetokea mchana, Mungu anaweka kitu hata kwa ajili ya wakati wa giza. Kwa sababu Mungu mwenyewe pia anashughulika, huwa anashughulika na watu au anawaadhibu watu wakati wa mchana. Yaani Mungu anawaadhibu watu au anashughulika na watu wakati wa mchana. Ukisoma Sefania 2 fungu la 4.
Neno la Bwana linasema, kwa kuwa Gaza utaachwa na Ashkeloni utakuwa ukiwa, wataufukuzia mbali Ashdod wakati wa adhuhuri, na Ekron utang'olewa
Wakati wa mchana au adhuhuri.
wa mchana.
Kwa hiyo Mungu mwenyewe anaadhibu wakati wa mchana. Hapo anasema Gaza ataacha, atafutilia mbali, ila amesema tu sio tu nitafutilia mbali, anaonyesha hadi wakati gani, wakati wa mchana. Lakini pia kuonyesha kwamba Mungu huwa anashughulika na watu wakati wa mchana. Ukisoma Yeremia 6 fungu la 4. Yeremia 6 fungu la 4.
Neno la Bwana linasema, takaseni vita juu yake, inukeni na tupande juu wakati wa adhuhuri. Ole wetu, kwa kuwa mchana umeanza kupungua, vivuli vya jioni vinazidi kuwa virefu.
Hapo anasema wakati wa mchana unaanza kupungua ili jioni iingie, kwa sababu jioni ikishaingia jioni ni saa za nguvu za nini? Za giza. Ina maana wakati wetu sisi ambao tunaweza tukajitetea, au wakati wetu ambao tunaweza tukafanya vizuri vitani, au wakati wetu ambao Bwana ataweza kutusimamia ni wakati wa mchana. Lakini pia Matendo 22 na ule mstari wa 6. Matendo 22 na ule mstari wa 6.
Inasema, ikawa nilipokuwa nikisafiri, nikikaribia Dameski wakati wa adhuhuri, ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni, ikanimulikia pande zote.
Huyu ni Paulo, wakati huo alikuwa anaitwa Sauli. Na wakati huo alikuwa ni adui wa Mungu. Alikuwa ni adui wa kazi ya Mungu, alikuwa ni adui wa watu wa Mungu, alikuwa ni adui wa mitume, alikuwa ni adui wa Wakristo. Wakati huo Sauli alikuwa hajamjua Yesu Kristo na nguvu zake. Alikuwa ni adui mkubwa wa kazi sahihi ya Mungu. Lakini Mungu alimuhukumu wakati wa dhuhuri. Mungu alimuhukumu wakati wa mchana. Mungu alishughulika naye wakati wa mchana. Nikutie moyo hata wewe, Mungu anashughulika na adui yako wakati wa mchana. Adui anaweza akawa ni maradhi, adui anaweza akawa ni ukiwa, adui anaweza akawa ni hisia mbaya, adui anaweza akawa ni mtu, adui inaweza ikawa ni hali. Mungu anashughulika nayo wakati wa mchana. Na kwa sababu hata kipindi chetu kinaishaisha sasa, ndio mchana unaingia, nikutie moyo, Mungu akupatie mchana ulio mwema na wenye ushindi. Mungu aendelee kunena na wewe, mambo yako yafunguke wakati wa mchana. Kama alivyonena kwa Abraham, huyu Mungu anaweza kunena pia leo. Atanena Na wewe. Mungu anene na utasa wako, Mungu anene na dhambi yako ngumu, Mungu anene na kila kitu ambacho kilikuwa kimekufunga na kukuacha usiwe na uhuru katika Bwana. Na Mungu aipatie nuru katika maisha yako, aipatie nuru tena njema, ili uweze kutembea naye katika nyakati zote, hasa nyakati za mchana. Lakini pia kwa sababu ya mafungu hayo ambayo yametuongoza kuweza kujua Mungu anafanya kazi wakati wa mchana, nikutie moyo, tenga muda wako. Tenga muda wako katika kuomba wakati wa mchana. Dada Lea, kiukweli mimi nilipogundua hizi siri za Biblia wakati wa mchana, nikawapongeza ndugu zetu Waislamu. Ndugu zetu Waislamu wana muda wa kuomba wakati wa mchana. Hata kama wako kazini, utaona watafunga maduka, utaona watafunga sehemu zao za kazi, utaona watafunga vibanda, wataenda kumuomba Mungu. Tena ninakumbuka, kwa sababu tu tuko kwenye redio siwezi nikataja ni jina gani, maana itakuwa ni kibiashara. Nakumbuka kuna duka mahali fulani, kuna wateja wengi dada Lea, yani wakati wa mchana inafika anafukuza wale watu wote, anasema ni muda wa kwenda kuswali. Na tunatoka hapo, ikiwepo hata mimi mchungaji, tunatoka hapo nje dukani, tunakaa tunamsubiri mtu anaenda wapi? Kuswali. Sasa vipi kama ndugu zetu wao wanafanya hivyo kwa nuru ambayo wameipata? Nikutie moyo, hata sisi Bwana ametuonyesha wakati ambao anafanya kazi pia na sisi pia mojawapo ni mchana. Usiwe bize kazini, tenga muda wako kwa ajili ya Bwana. Tenga muda wako, ongea na Bwana. Tenga muda wako kwa ajili ya kusema na Bwana. Yuko tayari kufanya kazi na wewe wakati wa mchana. Wale wanaomwabudu shetani wako bize nyakati zote. Wako bize asubuhi, wako bize mchana, wako bize usiku katika kujenga ufalme wa shetani. Wewe ambaye uko kwenye ufalme wa Mungu, Mungu na akuongoze kufanya kazi, lakini pia kukutana na yeye wakati wa mchana. Ningependa nikuombee ili unapofika mchana wako uweze kuwa ni mchana wenye heri na mchana ambao Bwana atayajenga maisha yako tena. Basi tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu neno lako tena leo limetufundisha namna ambavyo unafanya kazi wakati wa mchana. Wakati wa mchana ambapo ulitatua dhambi za yule mwanamke, dhambi sugu. Wakati wa mchana wa leo tena tunaomba Bwana ukakutane na yule mtoto wako ambaye amesumbuka na dhambi sugu, hata yeye hajui namna ya kushinda. Mpatie nguvu ya kushinda uraibu alionao wa dhambi fulani, mpatie ushindi wa kutoka huko na jina lako likapate kutukuzwa sana kwenye maisha yake. Lakini pia mchana huu ambao uliponya mtoto wa liwali kule Kapernaumu, tunaomba Bwana ukafanye pia uponyaji wa miili yetu. Wako ambao wako vitandani wanaumwa wakati huu wa mchana, Mungu unapoingia kawaponye magonjwa yao, kaponye miili yao, waweke huru kwa jina na kwa damu ya Yesu. Lakini pia wakati wa mchana ambao uliponya hata wenye magonjwa ya kuzaliwa kama yule kiwete, Mungu wa mbinguni, mambo yasiyowezekana, yule ambaye anasikia ombi hili, hata kama amezaliwa na ugonjwa, hata kama amezaliwa na shida sugu, hata kama amezaliwa na jambo la kurithi lolote lile baya, kwa jina la Yesu na kwa mamlaka ya Yesu, mponye na kumweka huru anaposikia ombi hili. Asante kwa sababu huyo naye umemjibu. Lakini wakati wa mchana, wale ambao wanateseka, hawana watoto kwenye ndoa zao, kama ambavyo ulitokea kwa Abraham wakati wa mchana ukafungua tumbo la Sara, hebu kafungue matumbo yaliyofungwa wakati unapoingia wa mchana, wa yule mama anayekusikia, wa yule baba anayekusikia, kafungue Bwana miili yao ikapate watoto. Lakini pia wakati wa mchana ambavyo uliweza kuwatokea wale wajakazi wasiokuwa na kazi na ajira. Inawezekana kuna mpenzi msikilizaji ambaye pia na yeye ana kazi, ana ajira au biashara ni ngumu, ukatoa ajira kwao. Fanya hivyo pia kwa wao kwa ajili ya utukufu wako mwingi.
Lakini pia wakati wa mchana ulipojibu maombi ya Kornelio pale alipokuwa akikuomba na kukutafuta kwa muda mrefu, ninakusihi jibu maombi ya yule kaka, jibu maombi ya yule mama, jibu maombi ya yule baba, jibu maombi ya yule mama, jibu maombi ya yule mtoto, ukamsikie kwa ajili ya utukufu wako. Lakini pia Nabii Zakaria aliyekuomba mchana akikesha kuomba hata kufahamu utakapokuja Bwana, wakati huu wa mchana pia tunakuomba tuonyeshe, tujifunze kuzihesabu siku zetu, tuifanye kazi yako, ili hatimaye utakapokuja sasa mara ya pili tukulaki mawinguni. Neema yako itutoshe. Mbariki mpenzi msikilizaji, mbariki dada Lea, nibariki na mimi tena, utupatie nafasi nyingine ya kujifunza ujumbe wa leo kwa siku nyingine, kwa jina la Yesu, amina.